Kubwa zaidi kama alivyosema Ibwe kwamba mbele ya meza kuu hapa kuna watu wakubwa ambao ndio wanatuongoza sisi katika kuhakikisha kwamba Bakhresa Group inakwenda mbele na klabu ya Azam FC inakwenda mbele. Lakini kwanza tumefursa hii kwanza kuwashukuru waandishi wa habari waliokuja, kwa sababu lengo ni mpira wa Tanzania uweze kwenda mbele, na sisi kama klabu ya Azam FC slogan yetu ni timu bora bidhaa bora, kuhakikisha kwamba tunatengeneza vitu ambavyo vilivyokuwa bora, lakini pia timu pia iwe nzuri. Lakini leo tumewaita, kuna mambo mengi ya klabu ya Azam FC yanaendelea, lakini kubwa zaidi leo tuna jambo kubwa kabisa ambalo kampuni yetu nyingine Azam Pesa na sisi Azam Football Club tumeamua kuungana kutengeneza kitu kilichokuwa bora kabisa ambacho kama kinaendana na slogan yetu ya timu bora bidhaa bora. Lakini kubwa zaidi ambao tumewaita waandishi wa habari na Watanzania ambao wanatuangalia popote duniani, kwa sababu Azam TV burudani kwa wote inaangaliwa duniani kote. Lakini kubwa tuloita hapa ni ile kilio cha muda mrefu kabisa cha fans wa klabu ya Azam FC. Fans wa klabu ya Azam FC nao walikuwa wanataka watembee kifua mbele, kwa maana watambulike duniani wanapokwenda. Lakini Bakhresa Group kwa kupitia Azam Football Club, jambo lilitumia muda mrefu sana kuhakikisha kwamba inaleta kitu kilichokuwa bora kabisa ambacho kinaweza kuendana na teknolojia ya sasa hivi. Leo tutazindua kadi ya shabiki wa klabu ya Azam FC, kadi ambayo itakuwa na standard kubwa sana. Tumetumia muda kwa sababu tunataka watu wapate kitu kilichokuwa bora kabisa. Ndio maana kama unaona kabineti yote iko hapa, inamaanisha sio jambo dogo. Kwa hiyo leo tutazindua kadi ya klabu ya Azam FC. Hii ni kadi bora kabisa, ni kadi ambayo imeunganishwa na wallet ya Azam Pesa. Bijiri ni wallet card, ni kadi ambayo mtu akienda kwenye POS machine ana iko tayari. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tumeweka discount pia katika product zetu, kwa maana ile platinum itakwenda 10%, ile ya gold itaenda 8% na ile ya silver ambayo normal itakwenda 6%. Kwa nini tunafanya hiki? Ili mtu akitembea na kadi yetu iwe kama ni pesa, kwa sababu tunajua mtu unaweza ukaenda sehemu ukamisi shilingi 1000, lakini ukiwa na kadi ya Azam unaweza kupata vitu vya bora. Lakini kubwa zaidi ni tumefanya uwekezaji wa teknolojia hii ili kuwafanya fans wa klabu ya Azam FC na Watanzania kupata kitu kilichokuwa bora kabisa, na uwekezaji huu unaofanya ni kwa ajili ya Watanzania. Lakini la mwisho nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Samia Suluhu Hassan, pamoja na Rais wa TFF pamoja na mawaziri, kwa sababu wao ndio sababu ya sisi leo hapa kutembea kifua mbele. Na kama mnavyojua katika maendeleo ya klabu ya Azam FC ina mchango mkubwa, kwa sababu tuna timu ya under 17, tuna timu ya under 20.
Kwa kila mafanikio yanapatikana, kuna baadhi ya wachezaji wetu, lakini kubwa zaidi, waandishi wa habari, hii ni kadi ambayo iko katika teknolojia ya hali ya juu. Karibuni sana, asante sana.
Haya. Shukrani sana Bwana Tunga kwa maelezo ambayo yamenyooka. Nafikiri hayana ukakasi hapo ndani, lakini ningependa sasa kusikia kutoka kwa CEO wa klabu ya Azam Football Club. Kadi zimechelewa, Tunga amejitetea, amesema kwamba ni katika kutafuta ubora. Kwa wale ambao hawajamuelewa Tunga, kwanza pale kwenye kadi ya kisasa ambayo ni ya kugusa tunaita Near Field Communication Card, NFC. Tap and go, wala uhitaji kufanya vitu ambavyo ni vingi sana ambavyo utumie muda wako mwingi kwenye kuelezea jambo ama kwenye kufanya malipo, na faida ni kubwa ambazo zinapatikana. So CEO wa Azam Football Club Abdul Karim Amin Popat, kadi zimekawia, nafikiri inawezekana zikawa zimekaa tangu mchakato umeanza ni zaidi ya mwaka sasa, lakini katika kutafuta ubora wa kile ambacho mlikuwa mnajaribu kukileta mbele ya mashabiki wa Azam Football Club, lakini pia kuwa challenge kwa mashabiki na viongozi wa timu zingine. Hiyo nimeisema kutoka moyoni. Abdul Karim, karibu sana bosi wangu, tusikie kutoka kwako na wewe kuhusu kadi hizi.
Assalamu alaikum. Ramadhan Mubarak. Nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wetu wote wa Azam FC, ndugu waandishi wa habari, lakini nipende kutambua pia uwepo wa meza kuu hapa ambao tuko pamoja na marketing manager wetu Tunga, lakini pia CEO wetu wa Azam Pesa, lakini pia Director of Corporation wetu wa makampuni ya SSB na Bakhresa kwa ujumla, na pia uwepo wa makamu mwenyekiti wa Azam FC. Kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo tarehe 13 kama alivyosema under 17 Hashim Ibwe kuwa ni namba ya bahati. Siku hatimaye imefika. Mchakato ndio ulikuwa mrefu, unaweza kuwa ndio umechukua mwaka mzima, lakini mbali ya mchakato, ile kiu yenyewe ya mashabiki ya kusubiria hizo kadi imezidi zaidi ya mwaka, imechukua miaka. Lilikuwa ni ombi ambalo tunasisitizwa kila mara, lakini kama tulivyo kawaida yetu.